Na hawa ni viumbe wa hatari sana. Pale anapokuvaa, sehemu ya kwanza anayoelekea ni kwenye ubongo. Mwanawachuoni Wahidi Abdisalami Bali katika kitabu chake Wiqayatul Insan min aljinni wa Shaitan anaeleza, anasema indama yadkhulu aljinniyu fi jasadi alinsiyi yatawajjahu mubasharatan ila almukh. Yani jini anapoingia katika mwili wa mwanadamu, sehemu ya kwanza anayoelekea ni kwenye ubongo. Na akaeleza kwa nini jini anaweza kuingia, lianna jisma al-insani laha masamu, kwa sababu mwili wa mwanadamu una matundu. Kwa hiyo ana uwezo wa kukuingia kupitia pua yako, ana uwezo wa kukuingia kupitia mdomo wako. Sasa ikiwa shaitani wa kijini anaweza kuingia kwenye mwili wako kupitia kwenye pua yako na mdomo wako, na ana uwezo wa kujigeuza akawa hewa, anashindwa kuingia kwenye kabati yako uliyehifadhi nguo? Anashindwa kuingia kwenye sanduku lako lililohifadhia nguo? Sasa wapo watu wengi wamehifadhi nguo zao zikiwa salama, lakini anapoichukua kutaka kuivaa anagundua kuna kipande kimekatwa. Hiki kipande cha nguo yako ni vile vinasaba anavyovihitaji mchawi kwa ajili ya kukuroga. Wengi wametokewa na matukio kama haya. Sasa mchawi pia ana uwezo wa kuchukua mate, sio lazima akuvizie pale unapotema ndio achukue. Atamtuma huyo huyo sheitani wa kijini nyakati za usiku, anakuja kukupambia wewe unakula vitu vibaya. Wapo watu wanalala wanaota wanakula vinyesi, akiwa kwenye ndoto anatema. Yule khadimu sihri, yule shaitani wa kijini anayachukua yale mate anapeleka kwa mchawi. Haya mate ni vinasaba, vinatumika ili urogwe. Sasa mchawi anapopata moja ya hivi vitu, iwe ni nywele au kipande cha nguo yako uliyoivaa au mate yako au mchanga wa nyayo zako, akipata kimojawapo anaingia kwenye maabara za kichawi. Na tunaambiwa hiya ghurfatu mudhlima, ni chumba chenye giza, huwa hakuwashwi taa mle. Na mle huwa kuna vitu vya ajabu sana mle. Ukitaka mafuvu ya watu yapo humo, ukitaka miguu ya watu, mikono ya watu, kuna kila kitu kwenye maabara za kichawi. Akishafika mle anachanganya vile vinasaba vyako na dawa za kichawi. Akishamaliza mchanganyo wake, sasa ule uchawi anauingiza kwenye tabia ya udongo, ambapo hii tabia ya udongo ndio maumbile yako we mwanadamu. Ukirogwa kupitia maumbile yako huwezi kukosekana, mchawi hawezi kukukosa. Wengi tumerogeka kwa njia hizi, na haendi kuzika kwenye udongo wa kawaida, yeye anakwenda makaburini. Lazima ule uchawi utazikwa makaburini, na yeye mwenyewe ataangalia anazika kwenye kaburi gani, kutokana na mzigo anaotaka kukutwisha. Anaweza akazika kwenye kaburi la mzee au la kijana au la mtoto mdogo au la yule aliyekufa kwa ajali au la yule aliyekufa kwa ulevi, kulingana na namna anavyotaka kukufanya. Ikiwa anataka kukuroga uwe ni mlevi na kifo chako kitokane na ulevi, anakwenda kuzika kwenye kaburi la mlevi. Na wao wanayafahamu makaburi yale kwamba huyu bwana alikufa kwa sababu ya ulevi. Na ndio maana kuna uchawi unaoita asihru tusabibu suul akhlaqi. Kuna uchawi ukifanywa unakwenda kuzalisha tabia mbovu. Wapo watu wanarogwa wanakuwa ni walevi wa kupindukia mpaka vifo vyao vinatokana na ulevi. Kuna wengine wanarogwa wanakuwa na tabia ya wizi, wataiba mpaka vifo vyao vitatokana na wizi. Kwa hiyo anakwenda kuzika vile vinasaba vilivyochanganywa na uchawi kwenye kaburi analolitaka. Akishamaliza kuzika, huwa kuna maneno anayoyazungumza.
Tunaambiwa tahtawi ala shirkin wa kufrin sarih. Ni maneno ambayo yamebeba ukafiri, yamebeba ushirikina. Anapomaliza kuyatamka maneno hayo, pale pale unahudhuria mzimu wa kichawi ukiwa na sura yenye kutisha kabisa. Wewe mtu wa kawaida huwezi kuvumilia ukimuona yule sheitani wa kichawi yule. Sasa mchawi anatoa amri, kile anachotaka kukufanyia wewe. Ikishamalizika ile amri, yule sheitani wa kijini, ule mzimu wa kichawi unaibua mionzi na kuielekeza moja kwa moja kwa yule mwenye vinasaba vile vilivyozikwa kwenye lile kaburi. Ile mionzi ikishakufika wewe, tayari utapatwa na matatizo. Inategemea ni matatizo gani mchawi kataka kukuroga. Amekuroga kupitia tabia ya udongo. Na ndiyo maana siku ya leo ambayo ni siku ya hotuba ya dua, baada ya kumalizika kwa dua mtapewa maelekezo vipande 7 vya mkaa na kipande cha mng'aa. Unawezaje kukiingiza kwenye tabia ya udongo kwa ajili ya kukamilisha matibabu? Sasa wewe ambaye hujapata Alfajiri Oili, na kusikitikia na kukuhurumia, kwa sababu zoezi hili likishamalizika halitorudiwa tena katika ardhi hii ya Tabora, na hii ndiyo fursa yenyewe. Wal fursatu la tataqarraru, na fursa haijirudii mara mbili. Sasa fanya zoezi hili kwa ukamilifu wake. Haujapata Alfajiri Oili, nenda pale kwenye kiti cheupe kwenye boksi lile, kachukue Alfajiri Oili ili ukafanye kama walivyofanya wenzio siku ya jana. Lakini ule uchawi unapokuwa umezikwa kwenye kaburi, uchawi ambao umeambatana na vinasaba vyako, we utaanza kuziona dalili wakati wa kulala. Utaijiliwa na ndoto, unaota ukiwa makaburini. Hawapo wanaoota ndoto kama hizi, anaota akiwa makaburini. Utaijiliwa na ndoto, unaota ukiwa misibani, kwenye misiba, tena unakula nyama kwenye msiba. Utaijiliwa na ndoto umechanganyikana na watu waliokufa na unawajua kabisa hawa sishatangulia mbele ya haki, mbona niko nao? Wakati mwingine unaweza ukaota hata wewe mwenyewe umekufa, na huenda unaoshwa, unavikwa sanda, unatiwa kwenye jeneza na unaenda kuzikwa. Kumbe tayari umerogwa, vinasaba vyako vimechanganywa na dawa za kichawi, zimezikwa kaburini. Sasa njia pekee itakayo kunasua na kukurogoroa kwenye mitihani hii, chukua Alfajiri Oili ukafanye kama walivyofanya wenzio jana. Huu ni msaada wa bei nafuu. Ukimfuata mtaalamu na awe na maarifa kama haya, hawezi kukutibu kwa shilingi 15,000. Ni kama tunafanya ofa. Dua unafanyiwa bure, semina unapewa bure, mchango wako wewe ni Alfajiri Oili tu. Hujachukua Alfajiri Oili, nenda pale kwenye boksi chukua Alfajiri Oili kabla hatujaingia kwenye hii. Kwa hiyo mchawi anaweza kuiharibu afya yako kupitia maji. Mchawi anaweza akaharibu uchumi wako kupitia maji. Mchawi anaweza kuharibu mahusiano yako kupitia maji. Mchawi anaweza kukufunga katika biashara kupitia maji. Mchawi anaweza kukutia nuksi kupitia maji. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu Mwenyezi Mungu amekipa uhai kutokana na maji. Biashara zinapata uhai kutokana na maji. Kazi zinapata uhai kutokana na maji. Mahusiano yetu yanapata uhai kutokana na maji. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, na kila kitu tukakipa uhai kutokana na maji. Na maji ni miongoni mwa maumbile ya mwanadamu. Wanasayansi wanatuambia 75% mwili wa mwanadamu ni maji. Tena wanasema madokta, Ni bora mwanadamu apungukiwe damu kuliko kupungukiwa maji. Kwa nini? Kwa sababu hiyo damu yenyewe inategemea maji ili iweze kuflow through bloodstream, iweze kutiririka kupitia kwenye ile mikondo ya damu. Kwa hiyo hata uhai wako wewe ni kutokana na maji. Kwa hiyo miongoni mwa tabia za maumbile yako wewe mwanadamu ni maji, ni maumbile yako. Kwa hiyo mchawi huyatumia maumbile haya kukuroga wewe, kuharibu maisha yako. Nini anachokifanya? Akipata vinasaba vyako, iwe ni nywele zako au kipande cha nguo yako au kucha zako au mate yako au mchanga wa nyayo zako, akipata kimojawapo, baada ya kuchanganya na dawa za kichawi, anatafuta chupa, kisha anautumbukiza ule uchawi ndani ya chupa, kisha ile chupa inafungwa, inaambatanishwa na kitu kizito, anakwenda kutupa imma baharini au ziwani au mtoni au kisimani. Na uchawi unaoambatanishwa na maji ndio uchawi aliofanyiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ule uchawi uliokuwa na mafundo 11 ulizikwa kwenye kisima cha Dharuani, na mtume akaathirika na ule uchawi. Inatumika tabia ya maumbile ya mwanadamu, tabia ya maji. Anapokwenda kufanya kazi hiyo, kuitosa ile chupa iliyoambatana na kitu kizito, wakati inakwenda chini, yeye huwa anazungumza maneno, na hivi ni viapo, anaiapia mizimu ya kichawi. Pale pale mzimu wa kichawi utahudhuria na utaibua mionzi na kuielekeza moja kwa moja kwako wewe uliyerogwa mwenye vinasaba hivyo. Na lazima utakuwa unaona dalili. Aliyerogwa kwa tabia ya maji, wakati atakapokuwa akilala, zitakuwa zinamuijia ndoto akiwa baharini. Inawezekana anaota anaogelea, au anaota yuko baharini kwenye mtumbwi anazama, au analiwa na mamba, au yuko ufukweni mwa bahari. Ukishaona wewe una ndoto kama hizo, jua umerogwa na vinasaba vyako vimeambatanishwa na tabia ya maji. Mchawi akifanya hivyo hawezi kukukosa. Na ndio maana tunasisitiza hii leo, sisi hatukuuzieni dawa. Ingelikuwa shida yetu ni kuuza dawa, kusingekuwa na haja ya kukuambieni njoeni na maji, njoeni na mnyaa, njoeni na vipande 7 vya mkaa. Tusingekuambieni hivyo. Hapa hatuuzi dawa, tunafanya matibabu. Ni kama vile umeenda kwenye kilinge cha mganga akakufanyia matibabu kwa ujumla wake. Sasa usihesabu kwamba unauziwa dawa, hesabu kwamba mimi ninafanyiwa matibabu. Yaani ni kama vile nimeenda kwa mganga akaniambia toa 200,000, toa 300,000, toa 400,000. Lakini leo matibabu yanafanyika kwa ukamilifu wake kwa sadaka ndogo kabisa, sadaka ya shilingi 15,000 kuchukua Alfajiri Oil. Kabla sijaingia katika zoezi la kuelezea nini tunatakiwa kufanya kupitia yale makaa tuliyoyazima kwa maji yaliyopita katika miili yetu na kipande cha mkaa kinafanywa nini, ni muhimu wewe ambaye hujapata Alfajiri Oil, nenda pale kachukue Alfajiri Oil, kwa sababu ukishafungwa ukurasa huu ndio umefungwa na fursa hii haitojirudia tena mara mbili. Lakini pia mchawi anaweza kukuroga wewe kwa kuitumia tabia ya hewa, tabia ya upepo. Miongoni mwa maumbile ya tabia ya mwili wa mwanadamu ni upepo, hewa. Mwanadamu anayo tabia hii katika mwili wake, na ndiyo maana hii leo wagonjwa tunapowapeleka hospitali, ikiwa wamezidiwa sana, huwa wanawekewa oxygen, kwa sababu ni hewa ambayo mwanadamu anatakiwa awe nayo. Akiikosa hiyo anapoteza maisha. Huwa anawekewa mtungi ule, kuonyesha kwamba hewa ni miongoni mwa maumbile ya mwanadamu. Kwa hiyo mchawi huwa anaitumia tabia hii anapotaka kukuroga wewe, na ikitumika tabia hii, wewe huwezi kukosekana, wewe lazima utapatikana. Akishapata moja ya vinasaba vyako, Na akishachanganya na dawa za kichawi, huwa ule uchawi anakwenda kuuning'iniza kwenye hewa, kwenye mti kule maporini. Na kule anamkusudia khadimu sihri, mzimu wa kichawi unayetumikia uchawi wa angani. Kule angani kuna viumbe wanaoitwa tayyaruna baina samai wal ardi. Kazi yao ni kuruka katika maeneo yaliyoko baina ya mbingu na ardhi. Mizimu hii ndio inatumiwa kule pindi mchawi anapotaka kuroga wewe kupitia tabia ya hewa. Tena tunaambiwa kullama zada riyahu shidda zada taathiruhu, ule upepo unapoongeza spidi kule, na ndipo matatizo yako wewe huwa yanaongezeka. Kama ulirogwa maradhi, upepo ukivuma yale maradhi yanaongezeka. Ukitulia nawe kidogo unapata afadhali. Kama kuna dawa ya uongo na ukweli uliyoitumia, unaweza ukadhani imekusaidia, kumbe upepo umetulia. Kullama zadat riyahu shidda zada ta'thiruhu, upepo ukiongeza spidi matatizo pia yanaongezeka. Na ndivyo ilivyo kwenye uchumi, upepo ukiongeza spidi vyuma vinazidi kubana. Na ndivyo ilivyo kwenye mahusiano, upepo ukiongeza spidi, kama ni mume na mke, ugomvi unachachamaa na huenda wakafikia kuachana. Mchawi amekuroga kupitia tabia ya hewa. Sasa tunapokuambieni chukueni mafuta ya kusaidieni, unakuwa umekamilisha matibabu. Na nilisema ni lazima vipatikane vitu vinne: yapatikane maji, vipatikane vipande 7 vya mkaa, kipatikane kipande cha mnyaa, lakini mwisho alfajiri oili ni muhimu sana. Kwa hiyo hukujaliwa kuchukua jana, nenda kachukue. Lakini pia mchawi anaweza kukukamata wewe na akakuroga kupitia tabia ya moto. Mwili wa mwanadamu una tabia ya moto. Mwanadamu ana umeme. Na ndio maana ukiwa mgonjwa wewe ukienda hospitali unapimwa joto liko katika kiwango gani. Joto likiwa katika kiwango cha juu ni hatari, likishuka sana ni hatari. Linatakiwa liwe baina wa baina, kati kwa kati, kuonyesha kwamba miongoni mwa tabia za maumbile ya mwanadamu ni moto. Mchawi huitumia tabia hii pindi anapotaka kuharibu maisha yako. Atachukua vinasaba vyako, atachanganya na dawa za kichawi, kisha anakwenda kuzika. Wataalamu wanasema fi musta'latin nar, sehemu ambayo huwashwa moto. Akikosa sehemu inayowashwa moto, basi yeye atazika sehemu anayoijua, na juu yake kila siku atakuwa anawasha ule moto. Tunaambiwa kullama zadatin naru shidda zada ta'thiruhu, ule moto unapochochewa na ukali ukaongezeka, matatizo yako pia ndiyo huwa yanaongezeka. Inategemea tu huyo mchawi amekuroga kwenye kitu gani, matatizo lazima yaongezeke. Sasa tunapokuambieni chukueni alfajiri oili mkafanye kama walivyofanya wenzenu jana, tunataka tukusaidieni nyinyi. Leo mimi nipo, kesho na kesho kutwa sipo. Unaweza ukataka kuja kuinunua dua hii hata kwa milioni 1, lakini usiipate. Lakini leo unaipata kwa masharti nafuu kabisa, 15, 15,000 tu. Vitu vingine vyote ni bure, unapata matibabu kwa ukamilifu wake. Ndugu zangu, kabla sijakaa chini hapa tunayo maji yanaitwa Maul Mushammis. Maul Mushammis ni maji ambayo yamefanyiwa visomo vya ruqya, yamesomewa zile ayatu ibtali sihri, aya kwa ajili ya kubatilisha uchawi. Lakini yale maji yamesomewa ayatu hali liluqad, aya kwa ajili ya kufungua mafundo ya kichawi. Lakini maji yamefanyiwa visomo tanwirul ajsad wal jalbi, kwa ajili ya kung'arisha nyota na kurudisha mvuto. Yatatolewa leo. Maji haya unaweza ukanywa kwa ajili ya kubatilisha uchawi. Maji haya unaweza ukapaka kwa ajili ya kubatilisha uchawi.
Maji haya unaweza ukaoga kwa ajili ya kubatilisha uchawi. Yanaitwa maul mushammas, yatatolewa hapa. Lakini maji haya unaweza ukayatumia kwa ajili ya kufungua vilivyofungwa. Maji haya unaweza ukayatumia kwa ajili ya kurejesha nuru katika mwili wako na kurejesha mvuto katika mwili wako. Ni maji yaliyochemshwa kwa jua, hayakuchemshwa kwa moto, na yalikingwa kwa vyombo vya plastiki, hayakugusa kwenye bati wala kwenye chombo chochote cha bati. Yamevunwa kwa chombo cha plastiki, yakaanikwa juani kwa muda wa siku 7, kisha yakafanyiwa visomo, kisha yakawekewa package maalum. Ni maji muhimu sana kuyapata. Yatatolewa kwa sadaka ya shilingi 2000 tu. Baada ya mimi kukaa hapa nitatoa mwongozo maji hayo yatapatikana wapi. Sasa hata kama ulichukua Alfajiri Oil, jitahidi pia uyapate haya maji, yatakusaidia sana. Lakini pia mwezi wa 8 tunalo tukio muhimu sana ambalo litafanyika katika kituo chetu pale Alwatania, mtaa wa Usagara, kata ya Tambukareli. Na tukio lenyewe ni tukio la dua inayoitwa As-Saiful Qati'i. As-Saiful Qati'i ni maneno ya lugha ya Kiarabu yakiwa na maana panga lenye kukata. Sasa hatuendi kumkata mwanadamu kwa ajili ya kumpotezea uhai, isipokuwa tunakwenda kuukata uchawi, kuwakata mashaitani, hasadi pamoja na vijicho. Na hasa hasa dua ya mwezi wa 8 inakwenda pia kufanya operation kwenye majumba yenu, kwa sababu matatizo mengi yanayomsibu mwanadamu huwa yanaanzia ndani ya nyumba. Matatizo mengi. Mimi nitakupeni kisa kimoja ndio mjue haya majumba yana mambo. Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwepo sahaba mmoja anaitwa Abi Ayyub al-Ansari. Yeye ndani ya nyumba yake alihifadhi tende kwenye mfuko. Kila siku anapozitazama zile tende zinapungua, kila akizitazama zinazidi kupungua, bila yeye kuchukua chochote, bila yeye kuchukua sehemu yoyote ya zile tende. Hili jambo likamshangaza sana. Nani anayeiba tende? Kesi hii wakaipeleka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakamwambia, ya Rasulullah, nyumbani kwetu kuna maajabu. Tumehifadhi tende kwenye mfuko, lakini zile tende kila siku zinapungua bila sisi kuchukua. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, innaha ghul, anayefanya kazi hiyo ni jini wa chuma ulete, jini wa kichawi. Wasatajiduha hirra, nenda leo jirani na mfuko wa tende utamkuta paka mweusi. Ndio mkitaka kujua haya majumba yana matatizo, na matatizo mengi tunayoyapata, iwe upande wa afya, upande wa mali, biashara, ndoa, kadhalika, yanaanzia ndani ya nyumba. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia, innaha ghul, huyo anayefanya kazi hiyo ni jini wa chuma ulete, ni jini wa kichawi. Wasatajiduha hirra, lakini utakapokwenda jirani na mfuko wa tende zako utamkuta paka mweusi. Kweli Abi Ayyub al-Ansari anarudi nyumbani, jirani na ule mfuko wa tende akamkuta yule paka mweusi. Sasa kule kwa Mtume alifundishwa maneno, ukimkuta yule paka tamka hayo maneno. Ni maneno gani alifundishwa? Aliambiwa aseme bismillahi ajibi rasulallah, atamke maneno haya, kwa jina la Mwenyezi Mungu muitike mjumbe wa Allah. Na kweli alipofika baada ya kumkuta yule paka mweusi, akayatamka maneno haya, bismillahi ajibi rasulallah. Yule paka mweusi pale pale akabadilika akawa bibi kizee. Abi Ayyub al-Ansari akamshika, akamwambia, kumbe wewe ndio wafanya kazi hii, sikuachii mimi. Mguu mmosi mguu mpili mpaka kwa Mtume nakupeleka. Yule bibi kizee akalia sana, akanyenyekea, akambembeleza, akamwambia niache, Ukinipeleka kule siwezi kunusurika. Mimi nina familia kubwa, nina watoto wananitegemea, nina wajukuu wananitegemea. Nafanya hivi kwa sababu ya umaskini. Naomba unisamehe, sintorudia tena. Abi Ayyub al-Ansari akamwacha. Kesho yake alipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamuuliza, ehe, kimejiri nini huko nyumbani kwako wewe na yule mateka wako ulomteka? Mambo gani yamejiri? Sahaba akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilifanya ulivyonielekeza. Baada ya kumkuta yule paka mweusi, nilitamka haya maneno, bismillahi ajibi Rasulallah. Yule paka aligeuka akawa bibi kizee, nikamkamata nije naye kwako. Amelia sana, amenibembeleza, nimemwonea huruma, nimemwachia. Amesema hatorudi tena. Mtume akamwambia, amesema uongo, huyo atarudi. Na kweli siku ya pili mida ile ile anamkuta yule paka mweusi anazunguka kwenye ule mfuko wa tende. Abi Ayyub al-Ansari akatamka tena maneno, bismillahi ajibi Rasulallah. Alipoyatamka yule paka mweusi akabadilika akawa bibi kizee yule yule. Abi Ayyub al-Ansari akamwambia, qulta li lan tauda thumma udta, uliniambia hutorudi, umerudi. Leo ninakuchukua na kupeleka kwa Mtume. Yule bibi kizee vile vile akalia, akabembeleza mpaka Abi Ayyub al-Ansari akaingiwa na huruma, akamwachia. Alipokwenda kwa Mtume, Mtume akamuuliza, ehe, kumejiri nini baina yako wewe na mateka wako? Asema, ya Rasulullah, nilimkuta tena kama ulivyosema atarudi, alirudi tena. Nikamshika nataka nimlete kwako, amenibembeleza, ameapa na viapo kwamba hatorudi. Nimemuonea huruma ya Rasulullah, nimemwacha. Mtume akamwambia, amekuambia uongo, huyo atarudi. Kwa sababu Mtume anajua tabia za wachawi, anajua tabia za mashaitani wa kijini, huwa ni warongo warongo. Ndio maana leo unaweza ukamsomea mwenye jini, jini akapanda, ukamsomea aya za kumwadhibu, akalia na akasema hatorudi tena, lakini kesho tena ukisoma unamuona kishakuja. Lugha anayokuja nayo anakwambia sisi ni wengine, sio yule wa jana. Yani anazungumza uongo. Sasa Mtume anajua tabia za wachawi na mashaitani wa kijini kwamba ni waongo. Akamwambia, huyo amekudanganya, kesho atarudi tena. Kweli kesho akamkuta yule paka mweusi anazunguka zunguka kwenye ule mfuko. Akatamka maneno yale yale, bismillahi ajibi Rasulallah. Yule paka akabadilika akawa bibi kizee. Asema sasa leo hakuna cha viapo, hakuna cha nini, mimi ninakuchukua moja kwa moja na kupeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa mara hii ya mwisho huyu bibi kizee akaona kweli kakamatika, hana ujanja. Akifanya mchezo atapelekwa kweli kwa Mtume, na akifikishwa kwa Mtume hawezi kupona. Akamwambia, niache, nitakufundisha kitu, ukikifanya hawezi kukusogelea mchawi, hawezi kukusogelea sheitani wa aina yoyote, hawezi kukusogelea mbaya wa aina yoyote. Abi Ayyub al-Ansari alivyoambiwa vile akaingiwa na tamaa, akamwambia nifundishe. Akafundishwa hicho kitu. Alipofundishwa akamwacha. Kesho yake alipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamuuliza, ehe, kumekuwaje baina yako na yule ulomteka? Akasema, ya Rasulullah, nilimkamata lakini akaniambia ananifundisha kitu, nikikifanya kile kitu hawezi kusogea mchawi, hawezi kusogea shaitani wa kijini, hawezi kusogea mbaya wa aina yoyote. Mtume akamuuliza Abi Ayyub al-Ansari, kitu gani hicho ulichofundishwa? Abi Ayyub al-Ansari akakisoma mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Unajua Mtume alisema nini? Alisema sadaqaka wa huwa kadhubu. Hicho alichokuelekeza ni cha ukweli japo yeye ni muongo. Sasa alichofundishwa Abi Ayyub al-Ansar na bibi huyu ndicho kinachokwenda kufanyika mwezi wa 8 katika dua yetu ya ngamia. Kimetengeneza dua nzima inayoitwa Saiful Qati'i, panga lenye kukata. Ole wako ikupite dua hii.
Na dua hii utaratibu wake ni kujiandikisha. Ukishajiandikisha unapewa kadi yako. Na mwaka huu tuna viwango maalumu tutakavyochukua. Idadi hiyo ikikamilika, dirisha linafungwa. Ni dua itakayoambatana na kichinjo cha ngamia. Na dua yoyote inapotanguliwa na kafara ya kichinjo, dua hiyo haina pazia. Haya sio maneno yangu mimi, manake mnaweza mkasema huyu shekhe kila dua haina pazia. Hayo sio maneno yangu mimi. Msikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema nini? Anasema fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Swali na uchinje kwa jina la Mola wako, au swali na uchinje kwa ajili ya Mola wako, hakika adui yako ndiye atakayekatikiwa na kheri. Kumbe ukiswali na ukichinja, vitendo hivi vinamwangamiza adui. Vitendo hivi vinamwangamiza adui. Ushahidi, fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Tena kichinjo chenyewe tunachokwenda kukifanya ni kichinjo adhimu kweli kweli, kichinjo cha ngamia. Mwenyezi Mungu anasema afala yandhuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, hivi hawamtazami ngamia namna alivyoumbwa? Ni mnyama ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtofautisha na wanyama wote, na ndio maana akapiga mfano. Tena akatangulia kupiga mfano wa ngamia, ndio akaja kutaja mbingu na ardhi. Wa ila samai kaifa rufiat wa ila aljibali kaifa nusibat. Kataja milima na mbingu na ardhi baada ya kumtaja ngamia. Ngamia atachinjwa mwezi wa 8. Kwa hiyo unayo fursa ya kujiandikisha leo, njoo ujiandikishe kushiriki katika dua hiyo. Lakini siku hiyo watu watapata fursa ya kupata yale mafuta ya ngamia. Na insha Allah tutaanza kueleza faida za mafuta ya ngamia redioni tukielekea mwezi wa 8 katika dua kubwa, dua ya Saiful Qati'i. Lakini siku ya leo nakuomba nyanyuka, nenda katika boksi lile kachukue alfajiri oili ili tuje tuingie sasa katika dua. Na wale ambao wanahitaji kupata maul mushammis watakwenda pale watachukua maul mushammis. Pia wanaohitaji kujiandikisha kwa ajili ya dua ya ngamia tunawakaribisha, watakuja hapa kwa ajili ya kujiandikisha dua ya ngamia. Kwa hiyo nitakaa chini, kisha baada ya hapo nitakuja kuelekeza vipande 7 vya mkaa, kipande cha mnyaa kinaingizwaje kwenye tabia ambayo ni maumbile ya mwanadamu. Lakini kabla sijaja kuelekeza, nenda kachukue alfajiri oili pale ili tushiriki dua ukiwa nayo mkononi. Wallahu waliyu tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.